Kiuno kama vile mtoto ana kiuno cha nyigu anakikatikia, anaambia katika basi pale.
Sio tayari.
Haujaona pale anakatika.
Nimeona.
Sasa unataka mimi nikutambulishe nini hapo mpaka hapo?
Ndoa. Ndoa.
Ndio au msiokujua Diamond atakaoa chini chini.
Masha, ulikuwa unatukatalia mwanzo lakini.
Utatu. Bilioni 3.
Ah, hizo nywele milioni 3.
Nimechukua kwa bosi wangu Zuchu, sasa kuongopa jamani. Tajua tena ameenda nje atanunua nywele nyingine. Leteni story.
Masha bwana, tunaona mambo yamekuwa mazuri kwa Zuchu. Tunaona Diamond amemtambulisha japokuwa hajasema rasmi kwamba huyu ndo mke wangu kama nilivyosema, lakini amesema bwana, ngoma fulani amefanya mke wangu na Jux. Kwa asilimia kubwa watu wameanza kudoubt kuhusiana na kile kitu, lakini pia kuhusiana na video ambazo zilikuwa zinaonekana kwenye mitandao ya kijamii ambazo aliziposti Diamond kwenye page yake ya Instagram. Watu wakawa wanaanza kudoubt. Mwanzoni walikuwa wanasema yeye ni mtu na bosi wake. Au kama Masha pia ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanasema wale ni mtu na bosi wake, hawapo kwenye mahusiano. Masha, tuweke kwenye ukweli hapa.
Sasa hapo ukweli upi ambao unautaka? Sasa mpaka mtu kasema mke wangu. Yaani hapo aiweke rasmi vipi? Yaani ni official, wewe uone mtu ana kiuno kama vile mtoto ana kiuno cha nyigu anakikatikia, anaambia katika basi pale.
Ni official tayari.
Haujaona pale anakatika.
Nimeona.
Sasa unataka mimi nikutambulishe nini hapo mpaka hapo?
Ndoa. Ndoa.
Ndio au msiokujua Diamond atakaoa chini chini, watu hawajui.
Masha, ulikuwa unatukatalia mwanzo lakini kumbe ndio maana anakaa nyumba moja.
Ndio maana wanakaa nyumba moja. Mimi sijui, ndio najua kwako.
Nimeona anamrekodi. Masha ulikuwa tayari ushatukubalia hapa.
Hapana, wewe wapi? Koma usinifanye nikaachishwa kule. Bosi akaniacha.
Masha, kwa hiyo hawakai nyumba moja.
Nyumba moja akai, mimi ninavyojua nikimfuataga Zuchu namfuata kwao. Kwake anapokaa kwenye nyumba yake.
Okay.
Nikienda kwa Diamond namfuata Diamond nyumbani kwake.
Okay.
Hawakai pamoja.
Kwa zile video ambazo Diamond anazirekodi Zuchu akiwa ana swali na nini akazipost nazo kwenye mtandao wa Instagram, au zile kuna mtu mwingine, au Masha wewe ndio umerekodi?
Let me say. Nisikilize kwa umakini.
Niko attention.
Ushanielewa? Tena kaa kwa kutulia, njoo taratibu. Maana ukihangaika nimekuzima. Sasa mpaka ina maana Diamond hawezi kwenda kwa Zuchu kwenda kupiga story.
Na inawezekana.
Zuchu hawezi kwenda kupiga story kwa Diamond.
Inawezekana.
Sasa hapo kuna kitu gani ambacho kinafichika?
Aha. Hakuna.
Wewe ulitegemea kama Barnaba leo hii ataoa. Nani alitegemea Barnaba muda huu ataoa?
Atavalisha pete bwana.
Atavalisha pete ndio. Mahali ishatolewa tayari. Umenielewa? Yaani haya benzisini. Mahali ishatolewa na pete imevalishwa sio bure bure. Kwamba yani ametolewa mahali. Aso za Barnaba jamani mnazijua.
Kabisa.
Mtu wa toto. Barnaba ni mtu wa toto. Lakini mpaka leo hii amemheshimisha yule mwanamke, mtoto wa Mama Kimbo. Na niwakumbushe kitu kimoja. Unakumbuka Mama Kimbo alivyokuwa na chamba chamba? Kwa hiyo mpaka muda huu Mama Kimbo kawa unaniangalia ndani ya kamera Benzesini umeweza.
Nakumbuka.
Mama mkwe kiboko, mama mkwe kama yule mimi namtaka. Maana anakuchambia bwana mpaka anaoa.
Anakuchambia bwana?
Anakuchambia bwana mpaka anaoa. Yaani mkwe Barnaba ndiye pia ametii. Mimi nimempenda ametii. Kwa sababu kama yani amesema hapana, huyu ni mke wangu jamani, na yule mwanamke amepambana sana katika maisha ya Barnaba. Yaani huo ni ukweli. Mpaka wako pale ana haki na anastahili kwa kitu ambacho kilichotokea leo kwenye nani.
Sawa. Masha, kitu kama hichi kiliwahi kutokea kwa Harmonize na Kajala. Wakawa wanaanza kudoubt Harmonize ni Muislamu, Kajala ni Mkristo. Tunakuja kwa Raya na Barnaba. Barnaba ni Mkristo, Raya ni Muislamu. Inakuwaje hapa kati?
Barnaba ni Mkristo, Barnaba anaitwa Muhammad.
Muhammad.
Mohammed. Nimekwambiaje Laya na mamake wameweza.
Wameweza.
Na sio kwa mganga, ila muda umefika. Msije mkamana yake wananchi amchelewe kusema Laya ameroga na mamake. Muda umefika kwa sababu kwa yule mwanamume wa kulogwa hamna. Hakuna mganga anaweza kumloga Barnaba. Huo ni ukweli, tuongee. Ila mtoto watu amefanya nini ameweza. Bwana kwenda kwenye dini ya Kiislamu. Mara nyingi sana sisi wanawake ndio tuna fall in love sana.
Na ndo wanabadilishaga dini.
Umeelewa? Ehe, na ndio tunabadilisha dini. Lakini leo Barnaba alichokifanya yeye ndo ametoka, amemfuata mwanamke. Hebu angalieni huo ukubwa, yule mwanamke ameweza hajaweza? Bwana yuko naye, bwana anatamba naye.
Ameweza.
Maanake kuna watoto wa mjini lakini kuna Laya ni mtoto wa mji huu.
Ameweza. Ameweza.
Lakini vyote hivi Masha Love, tunaona kwamba leo Barnaba ameweza kumchumbia Raya the Boss, lakini za chini chini zinasemekana kwamba Raya anamsaliti Barnaba. Ukweli uko wapi kwamba ana mtu wa kando?
Na uhakika kabisa kutakuwa kuna ex wa Barnaba. Wewe ni shoga yako au wewe utakuwa umetoka na Barnaba. Kwa sababu kitu kimoja. Kwa nini useme yani mwanamke ndo anachiti baada ya kusema mwanamume ndo anachiti? Laya, kwa taarifa yako, toka nimjue ni rafiki yangu wa utotoni. Labda nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji, ni shoga yangu mambamba.
Shoga yako mbambamba.
Yaani namjua kindakindaki. Hiyo agombane tu na Barnaba nje kutoka, ukimwambia tu mimi namshauri, hebu ondoka nenda kakae hata wiki mbili nje, nenda kwa bwana mwingine. Na anakataka tukatu. Haya wewe wapi anachiti?
Alivyompenda.
Wapi umemkuta anachiti?
Hizo za chini chini za wananchi.
Za chini chini wapi? Wewe ndo wale maex wa Barnaba. Hey, menyoka maex.
Zulia limetandikwa hivi limenyanyuka. Yaani limenyooka barabara, mambo meupe kama tishu.
We.
Sasa Masha, kama mama mkwe wake Barnaba aliweza kuchamba mpaka Barnaba kubadilisha dini, lakini vile kuoa, pengine malkia wa michambo Khadija Kopa pengine anaweza akatumia fursa hiyo tutegemea ndoa kwa Zuchu na Chidi.
Nimependa. Wala hatufosi ndoa. Zuchu ni ataolewa. Yaani hatufosi, hatujawahi. Ushanielewa? Hivyo hivyo anavyotaka nataka.
Hivyo hivyo. Unaenda naye.
Yaani hatufosi ndoa lakini Zuchu ataolewa. Cha kwanza, yani yule ndo mwanamke wa mwanzo na wa mwisho wa Diamond.
Ni sahihi bosi kulambwa ulimi na mfanyakazi wake.
Tuseme Diamond
Shida iko wapi? Yaani kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani Diamond ni mama yake Zuchu, dada yake.
Ninachoangalia pale ni ubosi.
Ubosi kivipi? Yaani ubosi unahusiana nini kwenye mapenzi? Au uhusiani? Kazi tunafanya lakini ndio hivyo tena bosi ero ero.
Naambiwa pale CV zote za Diamond Platnumz zimeshushwa pale.
CV za wapi? Hakuna CV yoyote iliyoshushwa kwa taarifa yenu. Umenyelewa? Diamond anajielewa. Sio yule kule kandangana yage.
Sasa kama Diamond Platnumz ana
Kandana yage amemchukua nani msanii wake na kamwacha. Kama ulikuwa uyajui ndo nawapa.
Kumbe.
Yupi?
Masha tulia, Masha tulia kwanza ndugu yangu.
Nimemaliza, sina maneno mengi leo.
Hatujamaliza.
Masha, kwa kumbe kuna ukweli hapo ndani yake.
Unasema kwamba
Si tulisikia. Masha tulisikia. Tulisikia na mimba sijui na nini.
Angel, story yake iko hapa.
Aya.
Mambo meupe kama tishu.
Kwa hiyo lile swala la mimba lina ukweli ndani yake.
Kumbe nyinyi ndo mhamyajui. Ina maana eti baba mmekaa naye hajawaambia.
Masha. Masha.
Eti hujawaambia haya kuhusu Angel. Hamjawaambia jamani. Sasa mambo yako meupe kama tishu.
Hiyo kwamba hajaisema hiyo.
Yaani amenyoka hivi. Ameyasema, huyu atakuwa
Hajaisema hiyo.
Kwa
kaongea hata kwa huyu
Hiyo ya mimba
hiyo ndo maana meneja,
kuhusu nini ipi?
hajaisema.
Ipi?
kwa hiyo ndo maana meneja akaamua kutoka.
Ndio maana kaondoka, kwani hajulikani mambo si yako wazi? Nani asiyojua?
mambo hayo.